Hapa hakuna miungu ntaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme.
Come on, celebrate! Celebrate! Ay, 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 celebrate! In the name of Jesus! Salimia watu wawili watatu, high five, mwambie welcome. Mwambie karibu, fungua mdomo kwanza. Ai, wamwĩra ũkirĩte tomakĩte. Mwambie welcome. Mwambie welcome, welcome. Watu wawili watatu, mwambie welcome. Mwambie karibu, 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 karibu. Hey! Haya. Hallelujah. Kwena Ngai matu-inĩ. Kwena Ngai matu-inĩ. Yeye hakuna wakati anashindwa. Yeye anaweza yote. Anaitwa mshindi, anaitwa mponyaji. Jina lake ni Yesu. Hallelujah. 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 Mikono tunainua tunasema thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hey. Tunaweza kuketi sasa. And Bible says, Biblia inasema eti wakati walikuwa katika gereza, kama vile watu wengine wanaweza ona kama wako kwa gereza, maana gereza zingine ni gereza za mawazo. Sema mawazo. Gereza zingine ni za kupitia mawazo yenye tunafikiria, ile tumekutana nayo, unafikiria, unawaza, unawaza, unawaza mpaka unagonjeka. Gereza zingine tunaingia, zingine tunaingizwa na watu kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya tabia. Lakini siku ya leo tunafunguliwa. Kama kuna amina, sema amina kubwa. Lakini siku ya leo kuna kufunguliwa minyororo katika jina la Yesu. Wengine wamesikia maneno yao wakasikia wamegonjeka, wengine wameona mambo ikiharibika wakaanza kuogopa. Lakini siku ya leo minyororo inakatika. Lakini siku ya leo bendera zote, haleluya. Biblia inasema katika Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu 16. Sorry, Matendo, I'm sorry. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume 16. The Acts of Apostles chapter 16. Hata mimi ninafungua tu. In verse 24. Hebu tusome Matendo ya Mitume 16:24. Hebu Dennis tusome kama umepata.
Ama tuanzie ngapi? Tuanzie 20 ngapi? 25. Umepata ama nisome tu? Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Bwana asifiwe. Nirudie tena, si ndio? Nirudie tena. Nasema Matendo ya Mitume 16:20-25. Lakini panapo usiku, hapa ni kumaanisha aje? Ni wakati mitume walikuwa wanahubiri Injili, lakini wakubwa wakaona shida, wakaanza kuwashika wakiwekaga ndani. Haya, inasema aje? Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. 26. Ghafla pakawa tetemeko kuu, na nchi hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. 27. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. 28 inasema, ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. 29 Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Haleluya. Fikisha hapo na uniangalie hapa. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Biblia inasema ya kwamba ikawa wakati moja Paulo na Sila walikuwa watumishi wa Mungu like myself, na wakati ule wakihubiri kama vile ninafanya hapa mji wa Kabazi. Ikasemekana kwamba na wakubwa washikwe, na wakashikwa na wakapelekwa gerezani. Sema gerezani. Wakapelekwa gerezani, na wakati walipelekwa gerezani, Biblia unasema kwamba nayo kanisa ilikuwa inaomba. Haleluya. Wakristo walikuwa wanaomba, lakini Paulo na Sila, sema Paulo na Sila. Lakini Paulo na Sila hawakutegemea wale wanaomba, hawakutegemea watu wengine. Wenyewe walianza usiku wote, badala ya kwenda kusema tuko ndani ya gereza, walianza kusema ya kwamba tunawezaje kunyamaza hapa tukiwa ndani ya gereza? Tutahubiri namna gani? Si tuanze kuhubiri hapa ndani ya gereza. Mnaweza kumbuka siku moja nilishikwa huko town miaka ya zamani kwa sababu ya license ya kazi yenye nilikuwa nafanya, na municipal wakaja wakanishika na nikaenda ndani ya gereza, si gereza, ndani ya cell. Wakati niingia pale, nimetoa viatu, nikakuta watu huko wamewekwa huko, wameshikwa na ni watu wengi ndani ya nini, ya cell. Nikaanza kuwahubiria, nikaanza kuwahubiria. Askari anaangalia shida, nini inaendelea huko ndani? Namwambia tunaendelea kusikia neno la Bwana tafadhali. Yaani usiogope wakati shida imeingia, wewe hapana ogopa, anza kumsifu Bwana na minyororo itakatika. Nikiwa pale ndani nikaanza kuwahubiria bila uoga, nikaanza kuongoza nyimbo za Mungu.
Wengine waliua, walikuwa wameua watu, wengine walikuwa wameiba, wengine. Nikaanza kuwahubiria, imagine. Haleluya. Nikaanza kuwahubiria, wakapiga magoti. Askari akaja akashugulia kwa machuma, akaona watu wamepiga magoti, wanaume. Nini? Na sasa hivi nimesimama na mamlaka yangu yote. Siku nimekuja hapa. Siku hata hii mioto saa hii ilianzaga kitambo. Haleluya. Na nikaanza kuwaombea, wazee wameinua mikono wakilia mahali pale. Wakati ninamaliza kuomba, na hakuna mtu alikuwa amejua nimeshikwa. Mzee mwingine ninamjua sana, ni reverend mkubwa sana. Sijui nani alimwambia ama alikuja kazini akakuta mimi sikuwa nimeshikwa, akaambiwa na kijana wa kazi. Akakuja mpaka pale. Mimi sikujua, akalipa kila kitu inatakikana. Nilisikia nimeitwa, wewe pastor, na mimi sikuwa pastor. Wewe pastor, toka huko, umeambiwa utoke. Wale wazee wakaanza kulia. Unajua sasa hivi sisi yote hata mimi nalia sababu ameokoka. Kumbe Mungu alitaka nikuje huko nikahubirie. Haleluya! Wakati umeingia kwa shida, unafaa kumsifu Bwana na kuzidi kumuita, maana yeye huwa anaitika na yeye huwa anasikilizaga watu wake wale ambao wanamuita katika roho na kweli. Yeye huwa anaitikaga. Yeye akaitika, akajibu maombi yangu. Wakati nilikuwa pale ndani, ningeona kama nimeshikwa, maana sina license, maana kuna mtu alitaka kuhubiriwa ili akubali huyu Yesu, na wanaume wakaokoka. Sema wanaume wakaokoka, wanaume wakaokoka. Kama wameua, wengine wameiba, lakini wakaokoka. Sikia nikwambie, wakati nilikuwa natoka, wakaanza kuniambia, na tafadhali ukitoka huko nje tuombee tutoke. Wacha nikwambie, wiki haikuisha, nilikutana moja katika street za town ya Nakuru, tukakutana, tukasalimiana, akaniambia maombi yako ilifanya kazi. Sikia nikwambie, wakati wa leo mambo ni mingi tunapitia, lakini kuna huyu Mungu ambaye tukimuita yeye ataitika, tukibisha kwake anatufungulia. Horo wa kwĩtigĩra tũtige, mambo ya kuogopa tuache. Call the name of the Lord, yeye atakusikia, ataingia na atafanya makubwa katika jina la Yesu. Hapa tumeona hawa Paulo na Sila, sema Paulo na Sila wakawa ndani ya gereza, lakini katika ndani ya gereza tunasikia kwamba wao walianza kuimba na kumsifu Bwana pale ndani ya gereza. Bwana asifiwe. Ndani ya gereza wakaanza kumsifu Bwana. Kumbe kuna watu wengine ndani huko wameshikwa, na hao watu wameshikwa hawaelewi, lakini wanaona jamaa wawili huko hawana uoga. Oh, God is good. Oh, God is good. Oh, God is good. Hallelujah. Nao wakaanza kuangalia mikia ya malaika kama taramaka. Sisi tulikuwa tunalia nao na hapa wanaanza kusema Mungu ni mwema. Hallelujah. Nao wakakuja, kumbe hawa ndiye imesababisha milango ifunguke. Wakati unaanza kumsifu Bwana, wakati unainua mikono mbele za Mungu bila kuangalia shida zenye unapitia, na yeye anakuja anafungua milango ambayo imefungwa na wachawi, ambayo imefungwa na waganga. Yeye anafungua milango ambayo imefungwa. Haleluya! Si kwamba anatumana, yeye anakuja anafungua milango. Eti watu wanasema hautapita hapa, katika shamba yako haimei, katika maisha yako imedhoofika. I come to tell you today, mahali popote unanisikia, kwena Ngai wa ihinda rĩngĩ, yeye anakuja na badilisha hali, yeye anakuja na fungua milango ambayo imefungwa miaka nyingi. Wale wamekushekelea, wale wameongea mambo yako, wakati inafika hizo nyimbo zibadilike na waanze kusema wewe ni wa kubarikiwa, wewe umeinuliwa katika jina la Yesu. Malaika akiwa pale, tondu Ngai nĩatũmanaga. Ambia jirani yako, Mungu anatumana. Na mwĩre ũkenete, Ngai nĩatũmanaga. Haleluya.
Wakati walikuwa pale, malaika naye wakati alitumwa akaja akafungua vizuri. Unajua malaika akiingia haangaliagi nani yako hapo, haangaliage ni nani, haangaliage na mamlaka gani, haangaliage umefunga nini. Haleluya. Nakuja nafunga pole pole, ithoa imutonya kukugiragia utonye, wewe ingia, tutajua baadaye vile kutakaa. Ngai angĩamua atĩ nĩ wa wĩ mũrathime, hata wakishikana mikono na kusema hataendelea, na wakitoa masadaka na wakiongeana mambo mengi, sikia nikwambia, akiamua ameamua, na akisema amesema, eti huyu ni wangu. Unajua watu wengine wanapigana kwa sababu gani? Unapigwa kwa sababu hata wewe unajidharau. Kazi yako ni kujidharau. Niliona kama ameshikana mikono. Ona wewe utafuta mtu mwingine hapo ameshikana mikono. Niliona kama ametoa sadaka. Kwani wewe ndiye maskini? Hata wewe toa. Allah. Bwana siwe. Hata wewe toa. Pastor marutite shilingi 1,000 na ndirĩ na 1,000. Twara ngũkũ. Amen. Haleluya. Wakifanya hivi, wewe fanya hivi. Peleka Mungu wako mbele. Wacha aonekane kama wakati wa Elia. Kama wakati wa nani? Wa Elia. Wacha kufinyagwa na wewe unafinyika. Unasukumwa pale na wewe unakaa pale. Usiende kuingilia andũ. Wacha wakasirike. Watakasirika na Mungu apewe nini? Hawa hawakujua ya kwamba penye wameingia kuna hatari, maana walijua mwenye wako na yeye ni mkubwa kuliko askari, kuliko jaji. Haleluya. Ni mkubwa kuliko hiyo milango. Wakaanza kusifu yeye. Ni tondu akituonya kurathima ndonaga kĩrĩma ona ndonaga nduma. Haleluya. Haleluya. Ati ndonaga kĩ? Ambia jirani yako ndonaga nduma. Ndũmwĩre we ũkenete, ndonaga nduma ona ndonaga kĩrĩma. Akiamua kuleta baraka. Haleluya. Nazo baraka zinakuja zinamwagika kama mvua. Wakati ingine tunafanya kweli, tunafaa kwenda kama kilimodi. Kilimodi ni tinga ile haijuani hapa kuna mawe. Inakuja ikititika kila kitu. Inakuta mlango nini kimuti kikubwa. Kimuti kile kinapasuliwa kinaondoka na njia inatengenezeka. Haleluya. Tukae kama kilimodi. Sema kilimodi. Hiyo ni gitinga kubwa kia nyororo. Haijuagi ni nini iko mbele. Bora dereva anaendelea, akikanyaga tu mafuta, sema kukanyaga mafuta. We kanyaga mafuta, tusonge wapi? Tusonge mbele. Hata kama wanasema wacha waseme, mimi nimeamua kusonga mbele. Haleluya. Kama wameongea, wamesema, wamepanga, tigana nao. Ati tutawachana hiyo kazi, tuone vile atafanya. Wewe wachana tu. Wewe wachana tu. Thina akaupa naro na nenyomuthi Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani milango ya gereza ikafunguka. Yaani kwanza kulikuwa na tetemeko. Kwenda mahoyo kihoya. Yaani uhoe wegwa mpaka usikie kama kuna mtu ameingia. Niki. Yaani uone kama kwa sababu malaika akiingia. Haleluya. Kama umeme anakuja kusema ni nini inafanyika hapo. Tumsaidiaje? Twende gani? Si niwaambia siku nyingine mtoto wa mtoto yangu alilia sana usiku. Na nikasema ni nini hiyo? Muthoni niki mwana? Sijui analia tu. Ngoja kidogo nikakumbuka malaika. Ikiwa natumwa gerezani ni kwamba hawezi ingia. Kasema acha niombe. Kabla niombe nikasikia kama nimeinua mkono lakini nimezinzia. Nikakuta nikaona malaika wamekuja. Askari amejifunga maguruneti na kila kitu, kila kitu. Na walkie talkie, huyu malaika amekorora kila kitu. Nikaona amekuja. Sema nini mtoto analia? Na huko nje yote sasa hata watu walali ni hiyo kelele. Na akatoka nje. Tuli arangire andũ a Ngai. Tuli arangire andũ a Ngai. Reke njokere tondũ ũranyita. Ngai nĩ atũrangĩire.
Ile mambo tunapitia, yeye anatulinda. Saa moja usingizi kaondoka. Baba, katika jina la Yesu. Onoko linatoro. Baba, katika jina la Yesu, huyo mtoto anyamaze na asilie tena. Nisikie. Akalala nika. Haleluya. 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 Kuna Mungu mbinguni. Wakati walitoka nje, malaika, Biblia inatuambia kwamba malaika ni askari akatoa upanga ili ajiue. Lakini akaambiwa na Paulo na Sila, usiogope. Si zote tuko. Hakuna mtu ametoroka. Ametoroka. Tiga kumaka. Na kutoka hapo, si hata yeye alienda akaombewa, akaokoka. Labda hiyo shida unapitia, Mungu anataka kuona kusimama kwako. Wacha nirudie. Hizo shida unapitia, Mungu anataka kuona kusimama kwako. Utasimama aje? Kama wangeenda wakae tu hivyo, mekunde hali ya kona ini. Wakae pale kwa kona tu. Tuhurumiwe. Tumeshikwa sasa tuko ndani. Sijui mawazo. Waliona hawatapea shetani kamwanya. Au wataanza kufanya nini? Kusifu. Bwana asifiwe sana. Kusifu kulifanya minyororo yenye walikuwa wamefungwa nayo ikatike katike. Kakaka. Wakabaki wakiwa huru. Haleluya. Naye mlango ikajifungua toshori peke yake. Kwa tukaanguka chini. Alafu mlango malaika akatoa yote. Ikabaki wazi. Fadhali msikie baridi lakini mkute miujiza za Mungu. Tunataka watu wanataka kuona miujiza ya Mungu. Si watu wa kusikiliza vile watu wanasema, ni vile Mungu ameniambia. What God tells me, hivyo ndivyo nitafanya. Haleluya. Na ukiamua kufanya vile Mungu alikwambia ufanye, watu wengi watakudharau. Nataanza kukaa kando. Naona huyo anakaa kando, huyo akae kando, mwingine akae kando. Wewe tiga kumaka. Wewe endelea kusema in Jesus name. Inji naye Mungu atatuma malaika wake. Haleluya. Na utakuta hiyo shamba ulitaka kulima na wale ulikuwa umepea kazi wamekaa kando. Kenya mũramegwĩka. Irio kũkũ itikũrĩrwo. Itikũrĩrwo irio ciaku. Ngai akũrehe mũndũ ũngĩ, hau ka mũndũ ũngĩ na icambia ũrie atĩrĩ, unataka mtu wa kazi? Ninaomba kazi mzee. Na shamba yote italimwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hao wateja umejaribu kuwatafuta, wewe usijali, Mungu atawaleta wenyewe. Watakuja moja moja, watakuja moja moja, na hwaini utakuwa na pesa yako, maana minyororo imekatika. Nataka nikwambie, wakati minyororo inakatika, haleluya, watu wataanza kuona ukiwa smart na unakuwa wewe sio smart. Wataanza kuona ukiwa smart. Wanaona kama hujui kutengeneza nywele, lakini wataona kama uliumbwa vizuri. Watakuita tu mtu smart, mtu tu mwerembo, maana malaika ameshuka na kibali cha Bwana kinaanguka juu yako. Bora tu milango ya gereza, bora minyororo imekatika katika. Haleluya! Ikikatika maisha yako haitakuwa vile ilikuwa. Bwana asifiwe sana. Hayo mambo ambayo inakulemea, anza kusifu. Hiyo mambo ambayo inakutesa, wewe simama. Kuna wakati kile unafanyaga vituko. Hata kwa sasa niko na mawazo mengi. Huyu kijana wangu alinunua ofa kubwa sana kwangu. Sasa ile inawekwa pale. Sasa kile kabro kunyagi mehe. Sasa ingine naotoka kwa kiti kuliko kukaa hivi. Kufikiria, mama anashindwa. Niki ithe wa Muthoni, unajua pale si pastor. Ithe wa Muthoni ni kuinira yake. Nĩkwĩriganĩria maũndũ maya mangĩ. Wacha kukaa chini na shida. Wewe amuka uanze kumsifu Bwana, na yeye atatenda makubwa na minyororo itakatika. Maisha yako haitakuwa the same again. Hallelujah. Ngai na Ngai ngima ngima nĩngũhora ithe wa Muthoni. Kunĩka kwanja kĩrĩu mũthiru ũtingĩthire nĩngweheria ndĩreheria maũndũ. Ĩ nĩ atĩa? Hallelujah. Ni kuondoa, ninaondoa mambo. Nipe we Mungu, chukua hiyo na mimi nisonge mbele, maana nimeitoa mbele Maana mbele kuna baraka zangu, sitakaa hapa. Wale vilema wanne walisema hatutakaa hapa, maana tukikaa hapa tutakufa na njaa, tukirudi ndani, haleluya, tutakufa na njaa. Hivyo basi tufanye nini? Ni kuingia ndani. Iende iye no nĩ tũĩ to twĩna Ngai, maũndũ nĩ megwĩkĩka. Ambia jirani yako, mambo itatendeka. Mwambie mambo itatendeka. Muguze, mwambie mambo. Ũraga kũmũhutia nĩkĩ? Kandia kanitha ũrĩkũ? Hey. Kena roho ũrĩkũ? Ndũmwĩre mambo inatendeka. Wakati umeamua kumsifu Bwana, wakati wa shida waliingia wakaanza kusema Mungu ni mwema. Angalia vijana wengine watatu na mnawajua, wanaitwa Shadraka, alafu na nani mwingine? Wakati walipatana na shida, wakati mfalme alisema wawekwe ndani ya moto na iongezwe moto mara saba, vile inawekwa moto, malaika mwingine anaingia. Haleluya! Wakumaliza ile moto nguvu, haonekani. Iwekwe ingine. Wakijipanga pale, majeshi ya mbinguni nakuja juu ya moto, mahali watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu wanaingizwa. Haleluya! Are we together now? Na wakati wameingizwa ndani, Yesu akaingia ndani. Nini nyinyi? Wacha tuone hiyo moto. Yaani mwenye nguvu kuliko moto akaingia ndani ya moto. Haleluya! Ile moto ikawa ni upepo peke yake, ni kama maji baridi. Wakati aliingia ndani Yesu, nao wakaanza kufanya nini? Kusifu ndani ya moto. Wakaanza kusifu. Wakati unapatana na shida, wacha kukaa chini na kuambia watu, wewe simama na wacha kumsifu Bwana na kumwambia Bwana nimekuja, maana wewe ni mwema. Anza kumwambia kwamba majina yote mazuri ni yako Bwana, na jina yako ni kubwa kuliko majina mengine. Ukianza kumwambia hivyo, na yeye atasimama mahali shida imewaka moto, na wewe utatoka pale ukiimba wimbo mpya, maana kuna Mungu mbinguni. Na ndorora kwa Dominic Ng'ang'a, yeye anaangalia kwa mtu mwaminifu akuja msaidie. Bwana asifiwe sana. Philippians 4, niko karibu kumaliza. Philippians 4. Haleluya. Inasema aje? Atuthome Philippians 4. Inasemaga aje? Philippians 4. Philippians 4. Nani ameona? Inasemaga aje? Hujaona, tusome hapo. Philippians. Nani amepata asome? Philippians 4 inasema aje? Tufungue Philippians 4 tafadhali usome. Wacha tuanzie moja tu. Inasema aje? Basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninao waonea shauku, furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana. Ninyi mrego katika nini? Katika Bwana. Wapenzi wangu, linasema namsihi. Kuna mtu fulani anasifiwa na huyu mtumishi wa Mungu anaitwa je? Namsihi Euodia, namsihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Ninyi rĩu. Tatu inasema, naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami. Ni kama vile nimesimamisha watu hapa ambao majina yao yamo Katika kitabu cha uzima. We ukifanya kazi unasikia majina inapelekwa pale. Basi ile inasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Bwana asifiwe sana. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Angalia mimi, haja zetu zinafaa kujulikana wapi? Onyesha na kidole, onyesha wapi? Ni nani anafaa kujua? Ndio naona mtu anaweza kuja hapa akitoa ushuhuda, sema Bwana asifiwe, na sasa hakutoa kwa sababu Mungu kuna kitu amemfanyia, na ni Mungu amefanya. Akifanya, imba nyimbo za Zaburi. Haleluya! Wakati imefika wapendwa, wakati imefanya nini? Imefika. Tufurahi katika Bwana. That's why unaona Biblia inasema kwamba siku moja Yesu akaenda mahali katika birika, akakuta mama moja alikuwa single, tumuite kahaba. Akakuta yeye pale, akamwambia nipe maji mama. Na ule mama akaanza kupiga kelele akisema, he, unaenda aje? Kwa sababu nyinyi hamwezi omba maji kwetu, hatuwezi pelekana. Yesu akamwambia, ungejua mwenye anakuomba maji ungempatia haraka haraka, maana yeye anaweza pia yeye wewe maji au si? Mama akashindwa, hii na mundu huyu uri kali aje ngekuhe. Baadaye ule mama wakati alipeana maji akaambiwa mambo mengi, wewe uko na Bwana na mwenye uko na yeye hata yeye si wake, na uko na wewe. Mama akatoka pale akaanza kwenda akisema, okai muone, njooni muone, mtu ameniambia mambo yangu yote, hata ile yote nishafanya na hakuwepo, ama ni Kristo. Akaanza kuhubiri. Hapo ndio tuko sasa. Tunafaa kila mtu asimame na nguvu za Mungu. Kama ni maombi, ingia kwa maombi, wacha kuangalia tu watu wakiomba. Ingia kwa maombi, anza kutangaza matendo ya Bwana, anza kutangaza matendo ya Mungu. Enda ukisimulia mausia yake, atatenda mambo makubwa. Anatafuta mtu. Haleluya. Hapo mbele inasema kwamba wakati itafika na wakati imefika, wamwabuduo Baba watamwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Na sisi ndio tuko tayari, sio kukaa chini kumwabudu. Unanionaga hapa, mimi nakuwa na mambo mengi. Tukiwa na huyu mama, unaweza sikia tuko Nairobi, tuko wapi, mnatuona tu sana. Na labda kuna watu wengine hapa wanakaa tu, wanangojea mpaka saa 4. Bwana asifiwe sana. Tunafaa kusimama na kuanza kutetea Injili na kuonyesha ya kwamba I can stand na nifanye jambo mpaka Mungu akiwa mbinguni afurahie. Sababu tukisema tufanye, wengine mikono inawekwa hivi, wengine ni hivi, wengine wanashughulika na mambo mengine, wengine wamekaa chini. Sasa kazi itafanywa saa ngapi? Ni kila mtu achukue kifari yake na tusonge tukafanye kazi ya Mungu. Angalia huyu jamaa naitwa Bartimayo. Yeye alisema sitanyamaza. Yesu mwana wa Daudi, njoo. Ni kumbe anataka kupona. Wakati alipona kutoka hapo, anamnyamazisha hapo. Sikia nikwambie, Mungu anakuja kufungua watu ambao wamefungwa miaka nyingi katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Mungu anakuja kufungua watu wengi. Mama anatoka nyumbani akiwa na shida ya kutoka damu. Amekuja amesikia Yesu anapita. Haleluya. Na wakati anakuja anakuta Yesu, ndiye nimemsikia, nimemsikia. Hataki watu, anataka yeye aguze tu pinde la nguo la Yesu. Yaani amenyane na yeye mpaka aguze, kuguza peke yake. Siku ya leo tutaguza pinde la nguo ya Yesu, wagonjwa wakipona. Haleluya. Maroho za maskini zikiondoka. Na kule ndio pastor wangu unatika kwa mwana na kithukuru. Sikia nikwambie, mwambie Yesu. Wacha tumchezee kabisa hapa. Yeye afungue milango. Kazi yetu kufanya nini? Kurudia. Nake ekuria rĩ auge atĩrĩ, ũyũ ũranyinĩra ũguo nĩkĩ atarĩ by the way.
Lakini wewe toka utoke tu hivyo. Ate tikiri kiugo mule mwile na kabagi na naenda kuoneka. Sasa unahepa mahali Yesu anakomboa watu. Yaani unahepa mahali minyororo inakatika katika. Yaani unahepa mahali mabendera inaondolewa. Kenya behiroke ndio rwigitheri riko. Tondu tu tunini nitũgiragia mũndũ amũkĩre irathimo. Kũririkana ngũkũ ikĩrĩte ũgũtiga ita nĩkĩ kwa kũbange hii ni Sabato. Hii ni Sabato. Siku ya Sunday jipange. Naona mke wangu anapanga mambo mengi, kama ni kuku, kama ni mbuzi, kama ni nini. Sasa hivi tumeomba hivi. Baba, tunaondoka, tunaenda, pelekana nasi, kuwa pamoja nasi. Tumeangalia kila kitu na tunaenda. Ni hivyo mtu anafaa. Mundu ũrenda kũruta wĩra wa Ngai akoragwo arĩ tayari. Ndakona tũnyamũ tũngĩ twĩna haha tũramuoha, tũndũ tũngĩ ũraririkana, tũndũ tũngĩ, tũndũ tũu nĩ tũtũmaga mũndũ athiĩ na mbere. Sababu hizo ni kama pia wakati umeamua kusonga, wewe songa. Kari kĩngĩthũka, kiu kĩngĩthũka Ngai nĩ arona. Haleluya. Sema minyororo inakatika kupitia kumwimbia Bwana. Kupitia kumwimbia Bwana. Simwambie, mwambie huyo mwingine kupitia kumwimbia Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani mama alitoka nyumbani. Wacha hii minyororo ikatike ya kutoka damu miaka nyingi. Hey. Na nikitoka nipigwe na mawe. Wacha niende. Ekeni. Kuna zile nguvu zilikuwa zamani, sijui ziliendaga wapi. Lakini watu tu waliingiza mambo mengi, mpaka yao, mpaka ya nini na covering zingine. Tungesikia kuna revival saa 8 mahali. Hey, hey. Haya ya, hata mtu hawezi sikia njaa. Mtu hawezi sikia njaa. Mtu anatoka kanisani. Mahali kuna revival unaenda pale. Bora uitanishwe na hiyo revival. Unaingia pale. Yaani mahali umesimama tu hivi. Unaona tu machozi yanamwagika. Na tulipo wega turaimwo. Lakini unataka kuitanishwa na wale wako kwa revival saa 8. Nikienda nyumbani. Ni kweli nilikuwa kwenye nilikuwa kanisani, lakini hii ni revival. Mungu fufua moyo wangu. Kuna kazi iko ndani yangu, ianze kufanya kazi ili siku moja Bwana nitaweza kuinua mikono. Yaani unakuta mtu ati unafikiri wimbo anaimba, hayuko huku, anajiombea na itasile, maombi inamwagika, machozi inamwagika akijiombea. Anataka kuitanishwa. Yaani Ngai agĩtaranĩria andũ arĩa mokire kũu na mimi nihesabiwe pamoja. Haleluya. Hao watu walienda wapi? Walikuwa na shauku ya Mungu. Ona kama ndindire hande ta ndehinga, no ngorwo ho ngũgĩkora gũgĩkwo, nikuwe pale ikifanyika. Labda kuna neno itabariki moyo wangu, labda kuna wimbo itanibadilisha. Siku hizi tunaangaliaga ndi mũhũtu mũno, keinyinũke nĩngũteng'era na njeke au kaida twauga, and now the great huyo mtu alikuwa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Are you happy now? Washeni tusimame na tujue kwamba wakati wa furaha inafika na wakati inaanza leo. Si kwa sababu kuna kigosho, ni kwa sababu ni vyema kuanza kujipandia mambo. Hiyo tondigaga gũkũ rĩ, nĩ mũrĩ mwakora harĩa kĩrĩa gakĩ tũminji tũkĩrugwo. Atĩ pastor ndagakĩhũta. Mũndigaga gũkũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũndigaga gũkũ. Na gũtirĩ mwaigua ngiuga atĩ ndĩ mũhũtu. Sababu gani? Nataka nihakikishe kazi yote imefanyika. Nikienda nyumbani nigetha Ngai rĩ agĩtua gũtwara rĩ one nĩ ndĩkirie maũndũ, ti maũndũ ndigire hanging, mambo yote iko sawa. Haleluya. Wangapi tuko tayari? Haleluya. Yaani wakati wa kukumbuka umefika. Wakati wa kukumbuka imefanya nini? Imefika. Ambia jirani yako wakati wa kukumbuka umefika. Ndio na taramu ya wete. Tabueta pastor tafadhali. Mguze ukimwambia vizuri. Hata ikiwezekana simama mwambie hii maroho ya kukaa ya kupumzika sana. Mwambie vizuri. Mwambie watu wawili watatu kwa furaha. Mwambie wakati umefika wa kutolewa.
Katika roho za mashida na tuwekewe wimbo mpya. Wacha nikwambie, kuna wakati ulienda mahali, sikia nikwambie na uniangalie, kuna wakati ulienda mahali tukaimba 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 tukaimba, watu wakajazwa. Wacha nikwambie, aya matura mahoya yake maihũrio rĩ, walijazwa tukaimba. Unaona wamama wanatoa masweta bwana, unaona hey, wanaume wanatoa nini makoti, ni kuimba. Watu wana sweat mpaka unaona wanadikwegiria zino rĩngĩ, sababu ni hata handkerchief imekuwa imeroa, imejaa maji, ni kuimba zote. Tukaimba imba tukaimba, watu wakajazwa. Ambia jirani yako, watu wakajazwa, mwambie wakapona. Na wale walikuwa kwa wanangoja kwa ibada te waombewe. Oh, walienda wale walienda nyumbani saa hiyo, walienda tu, wengine ni wagonjwa, wengine kuna mambo inawasumbua. Amen. Wakapiga makofi. Hebu nionyeshe vile walipiga makofi. Fanya hivi. Fanya hivi. Walipiga hivi. Wacha niweke hivi walipiga. Wewe ona. Wewe angalia. Look me please carefully.